CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mnakumbuka miezi zaidi ya miwili iliyopita vyuo na shule zote zilifungwa kwa sababu ya haya maradhi yalipoingia hapa nchini. Kwa hiyo mlikuwa nyumbani. Kwa hiyo tunaamini kwamba tayari kuna vitu vingi mmesikia mkiwa nyumbani na mmejifunza namna ya kujikinga. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya mganga mkuu wa manispaa tumefika kuangalia namna ambavyo chuo kimetengeneza mazingira kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajikinga wakiwa katika masomo yao. Ni kwamba maradhi bado yapo, yamepungua kwa kiasi, lakini bado yapo katika jamii kwa kiwango kidogo. Kwa sababu ni maradhi ambayo yanaweza kuambukiza kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kwa hiyo tunashauriwa kuendelea kuchukua tahadhari. Kwa hiyo tusiache kuchukua tahadhari wakati tunaendelea na masomo. Ndio maana mkuu wa nchi akaona ni vizuri mkarudi shuleni, chuoni kwa ajili ya kuendelea na masomo, kwa sababu muda unapita na ni kwa sababu maradhi yamepungua kasi yake. Kwa hiyo ili tusiendelee kupoteza muda na yasisambae zaidi, basi tumekuja hapa kwa ajili ya kuendelea kusisitiza kuhakikisha kwamba tahadhari zinachukuliwa kadiri ambavyo tunaweza ili maradhi yasiweze kuendelea kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine kama ambavyo tumetangulia kusema. Kwa hiyo tunawaomba na tunaendelea kuwasisitiza yale ambayo mmejifunza msiache, muendelee tena kuchukua tahadhari. Hakikisha kwamba unanawa mikono kwa maji tiririka kama ambavyo tumeona chuo tayari kimeshaandaa miundombinu ya kuhakikisha kwamba unanawa. Kuanzia pale getini tumeona kwamba mmeshajipanga, chuo kimejipanga, kuna maji pale. Hakikisha unanawa kila wakati. Hakikisha kwamba unaepuka msongamano. Maanake msongamano kwa kama ambavyo tumesikia au tumejua, huu ugonjwa unaenea kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, una sehemu tatu ambazo unaweza kuupata. Ni njia mojawapo ni mdomo, pua pamoja na macho. Kwa hiyo njia ambayo ni kuendelea kujikinga, tunapaswa tu tumevaa barakoa muda wote, kwa sababu yale majimaji au yale mate yakitoka njia ya mdomo au njia ya hewa yanaweza yakasababisha maradhi kwa mtu mwingine kama mtu tayari ana maambukizi. Kwa hiyo katika kuvaa barakoa maana yake ni kwamba tunazuia yale maambukizi yasitoke kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Ndio maana tunashauriwa hakikisha kwamba unavaa barakoa.
Kwa majina naitwa Abel Joseph Machunda, ni rais wa serikali ya wanafunzi kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ama kwa kifupi NIT. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli kwa utashi na weledi mkubwa kabisa alionao katika kupambana na virusi hivi vya Corona. Ni wazi kwamba imekuwa ni nchi ya kwanza Afrika kurudisha wanafunzi wake vyuoni kuweza kuendelea na masomo. Kwa hivyo napenda kumpongeza sana. Lakini pia napenda sana kumpongeza mkuu wetu wa chuo Profesa Zakaria Mganilwa kwa namna ambavyo amejiandaa, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri na wezeshi ili wanafunzi tuweze kusoma vizuri. Tumeshuhudia baada tu ya kufungua chuo tayari miundombinu ilikuwa safi, imewekwa kila sehemu. Wanafunzi tumeingia getini kwa kupimwa joto la mwili, lakini pia tumenawa mikono yetu vizuri, lakini pia kila sehemu ambako tulikuwa tukitembelea kulikuwa na maji tiririka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunanawa na kutakasa mikono yetu kila wakati. Na hata darasani pia viongozi wetu wamejitahidi kuhakikisha kwamba wameweka mazingira safi kuhakikisha kwamba wanafunzi tunakuwa salama. Na hata sisi pia kama serikali ya wanafunzi tumekuja tumekuta mazingira ni safi. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuhamasisha wanafunzi wenzetu kuhakikisha kwamba wanazingatia zile sheria na taratibu zote zilizoelekezwa na Wizara ya Afya, lakini pia miongozo ambayo imetolewa na chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji. Kwa hiyo ninaamini kwa haya ambayo yamefanyika na yale ambayo yataendelea kufanyika katika chuo chetu, ninaamini hakuna mwanafunzi hata mmoja katika chuo chetu atakayepata maambukizi haya ya virusi vya Corona. Na kama ikitokea bahati mbaya sana, nina hakika hakuna mwanafunzi hata mmoja atakayempoteza kwa sababu ya virusi vya Corona. Tunaamini kwa kufanyika hivi Tutaendelea kuwa salama sisi, lakini pia tutamdhihirishia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwamba sisi wanafunzi tumekuwa na tuna uwezo wa kujisimamia na kujilinda kuhakikisha kwamba hatupati virusi hivi. Asante sana.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi Sport Extra, Championi Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.